Wahenga ni wazee wenye akili, maana hata wajinga wanazeeka. Hii ni sehemu ya pili. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Moja. Kosa moja haliachi mke. Dr. Abdul Kalam, rais wa zamani wa India, alipata kusimulia. Siku moja usiku, nilipokuwa mtoto, nakumbuka mama yangu akituletea chakula mezani nikiwa na baba. Mama aliniwekea sahani ya chapati, huku akimwekea baba sahani yenye chapati iliyoungua. Nilijaribu kumwangalia baba ili kuona atafanyaje. Baba alianza kula chapati ile iliyoungua huku akiniuliza kuhusu maendeleo yangu shuleni. Sikumbuki nilichomjibu. Ninachokumbuka ni kumsikia mama akimtaka radhi baba kwa kuunguza chapati, na kamwe sitasahau majibu ya baba pale alipomjibu mama kwa kumwambia, "Oh, usijali mke wangu. Huwa napenda pia chapati za kuungua." Baadaye nilipokwenda kwa baba na kumtakia usiku mwema, ndipo nilipomuuliza kama ni kweli hupendelea chapati za kuungua. Baba alianza kuniambia, "Leo mama yako alitingwa mno na majukumu ya kazini, hata akawa amechoka sana, ndipo akaunguza chapati. Lakini kwa bahati, chapati iliyoungua haiwezi kumuumiza mtu kiasi cha kumchoma moyoni. Walakini maneno makali yanaweza kumuumiza. Hivyo sikuwa na sababu ya kumshutumu kwa maneno makali, hata kama sipendi chapati za kuungua. Ila kumjibu vile kumemfanya awe huru. Unajua maisha nayo hayako kamili kama tusivyo kamili sisi wanadamu. Kwa hivyo ili kudumisha furaha na kuboresha mahusiano na maelewano baina yetu, ni lazima tujifunze kuyakubali na kuyakabili mapungufu yetu. Chapati za kuungua hazidumu milele. Zikisha sagika tumboni, utakwenda kuzitoa msalani. Lakini maneno makali huacha majeraha ya kudumu moyoni. Ulimi unang'ata zaidi ya meno. Tusiutumie kiholela. Hapo mwanaume mjinga angemtandika nayo usoni hiyo chapati na kuongea maneno ya hovyo mbele ya mtoto. Kila mtu atauchukua mzigo wake, pambana na hali yako. Mzee mmoja alienda kijijini, akakuta mtandao unapatikana vizuri tu. Akamwandikia mkewe ujumbe. Bahati mbaya akakosea kuutuma ujumbe ule. Akamtumia mwanamke mjane ambaye mumewe alizikwa mchana wa siku hiyo. Mjane aliposoma tule ujumbe alianguka na kuzimia pale pale. Mtoto wake kuona mama kaanguka na kuzimia, akachukua simu na kuusoma ule ujumbe. Ulikuwa umeandikwa hivi: "Mke wangu mpenzi, najua utashangaa kuona SMS yangu kwako. Kumbe hata huku nako mtandao unapatikana kama huko. Nimefika salama na matayarisho ya wewe kuja huku yamekamilika, hivyo jiandae. Haitofika wiki ijayo, utakuwa umeshanifuata huku." Mtoto naye akaanguka na kuzimia. Mama na mtoto walizimia. Kusikia wanatakiwa wamfuate baba. Usiwaamini sana watu wanaosema wako nyuma yako, maana ukigeuka unaweza usiwakute. Kama kivuli chako mwenyewe kinakuacha wakati wa giza, sembuse mwanadamu aliyekutana sokoni tu. Kama unaamua kupambana, pambana ukijua uko mwenyewe. Mtu anayekupa tabasamu ndo huyo anayeweza kukupa mgongo, alisema Michael Bassey Johnson. Uzoefu unaonyesha kwamba unapokuwa katika harakati za kupigania ukombozi, ukikamatwa utakwenda jela peke yako, lakini ukikomboa nchi mnakula wengi. Tatu, ukubwa wa kichwa si wingi wa akili. Kuna profesa aliyekuwa anawafundisha wanafunzi. Alimwambia mwanafunzi mmoja, "Hakuna Mungu." Mwanafunzi akabisha sana. Profesa akamwambia mwanafunzi, "Tazama nje, unaona nini?" Mwanafunzi alisema, "Naona watu, miti, nyasi na mpunga." Profesa akasema, "Unaona? Hakuna Mungu. Je, umemwona Mungu?" Mwanafunzi mwingine akasema, "Ngoja profesa, mimi nimuulize maswali huyo mwanafunzi mwenzangu." Dogo akaanza kuuliza, "We Juma, ukimtazama profesa unaona nini?" Mwanafunzi mwenzake akasema, "Naona nywele, nguo, viatu sana, simu ya mkononi." Akaulizwa, "Je, unaona akili ya profesa?" Mwanafunzi akajibu, "Sioni akili ya profesa." Je, tunaweza kusema profesa hana akili? Profesa akashtuka kidogo. Mwanafunzi akaendelea, kama vile ambavyo hatuoni akili ya profesa lakini tunaamini nayo, ndivyo mambo yalivyo kwa Mungu. Hatumuoni lakini yupo. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. 4. Sio kila anayekunyea ana lengo baya na wewe. Ndege mmoja alikuwa anaruka kutoka kaskazini kwenda kusini akikimbia baridi kali. Katikati ya safari alizidiwa na baridi, akaanguka chini. Alikaribia kuganda kabisa.
Mara akapita ng'ombe jirani yake na kumnyea na kumfunika kabisa kwa kinyesi. Ndege kapata joto kutoka kwenye kinyesi cha ng'ombe na kuanza kuimba kwa furaha. Wakati akiimba, paka akasikia sauti ya ndege ikitoka kwenye kinyesi. Akaenda kumtoa na kumla pale pale. Hapa wahenga wanatupa mafunzo matatu kwa mpigo. Funzo la kwanza, sio kila jaribu unalolipata lina nia ya kukumaliza. Majaribu mengine yanakuja kwa lengo la kutuimarisha na si kutumaliza. Matatizo ni mtazamo. Wakati wewe unaona kinyesi kama uchafu, wapo wanaokiona kama mbolea kurutubisha mazao. Ng'ombe alimnyea ndege na kinyesi kikamsaidia asife kwa baridi. Jaribu la kinyesi liliimarisha uhai wa ndege na hata kuweza kuimba tena. Sio kila jaribu unalolipata lina nia ya kukumaliza. Kikubwa ni kubadilisha mtazamo wako juu ya jaribu hilo. Hata aliyeshindwa uchaguzi anasema kura hazikutosha na kumsaidia kupata ahueni ya kusubiri uchaguzi mwingine. Matatizo unayoyapitia yasikufanye ukate tamaa. Chura akipigwa teke, amepunguziwa safari. Kujikwaa si kuanguka bali ni kwenda mbele kwa haraka na ghafla. Unapopitia changamoto, chukua kioo. Angalia kama kichwa chako bado kipo. Ukikikuta jua bado na chance ya kutoboa. Komaa usijiue. Usipokikuta ruksa kujiua. Funzo la pili. Si kila anayekupa msaada ana lengo jema na wewe. Kuna misaada mingine inakuja kwa lengo la kukumaliza. Paka alimuondoa ndege kwenye kinyesi kwa lengo la kumla na si kumsaidia. Kazi kwenu mabinti, mnaoshadadia ofa za kila aina mkidhani anayekupa ofa ana lengo jema na wewe. Hata mchinjaji hutumia punje za mahindi na mtama kumnasa kuku ili amchinje. Kuna vichaa walitolewa hospitali moja kwenda nyingine. Hasa wakiwa njiani wakaambiwa wakachimbe dawa halafu safari iendelee. Waliposhuka kila mtu na njia yake wakakimbia. Dereva kuona hivyo akamwambia Konda, tutafanyaje sasa? Konda akajibu, niachie mimi, nitaliweka sawa hilo. Wakaondoka wakafika stendi halafu Konda katangaza anayetaka lift apande. Watu wakajazana, dereva kaondoa gari. Konda kasema dereva haina kituo hiyo, moja kwa moja mpaka hospitali. Walipofika hospitali wote wakapigwa sindano za usingizi. Sijui nini kiliendelea. Funzo la tatu. Unapofanikiwa mshukuru Mungu na si kumtangazia kila mtu. Kumbuka wanaoyatafuta mafanikio kama yako ni wengi. Ndege asingefurahia lile joto kwa sauti ya juu mpaka paka kusikia, pengine asingeliua. Sio kila anayewahi kuwaokoa majeruhi wakati wa ajali ana maslahi na uhai wa majeruhi bali kupora. Hivyo, usiongee kuhusu utajiri wako mbele ya maskini kwa sababu wataona kama unawananga. Usiongee kuhusu afya yako mbele ya mgonjwa kwa sababu wataona kama unajidai afya ulionayo. Usiongee furaha yako mbele ya mwenye huzuni, maana atajisikia vibaya. Usiongee kuhusu wazazi wako mbele ya yatima, maana utawatonesha vidonda vilivyoanza kupona. Usiongee kuhusu mumeo mbele ya wajane, maana wataomba nawe mumeo afe. Usiongee kuhusu watoto wako mbele ya mtu tasa, utasababisha ajione hana thamani mbele za watu. Kinywa huponza kichwa. Usipotia neno, hutopatwa na neno. Cheers. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.